Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Karibu sana mpenzi mtazamaji, majina yangu mimi Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu. Tunaangalia kumbe TB Joshua aliyekuwa ni nabii huko Nigeria, kumbe alikuwa ni mbakaji, kumbe alikuwa ni mzinifu kiasi hicho. Na tumeona hii ripoti kutoka BBC, wahanga wa haya matukio wamekuwa wakilalamika kuhusiana na namna ambavyo huyu aliyekuwa ni mtumishi wa Mungu kule Nigeria, TB Joshua, ambaye alifariki mwaka nafikiri kwa 2021, kumbe alikuwa ni mbakaji, kumbe alikuwa ni mzinifu kiasi hicho. Na kuna wadada wengine ni wamama sijui wale wasema kuwa mmoja anaongea hapo kwenye hiyo clip ya BBC kuwa ametoa mimba mara tatu. Na alikuwa anatishiwa kuwa yani akizaa manake mambo yatakuwa si mambo. Lakini malalamiko haya na madai haya yanakuja baada ya miaka miwili almost mitatu tukiwa hatunaye huyu TB Joshua ambaye alikuwa ni mchungaji kutokea kule Nigeria au alikuwa ni nabii kutokea kule Nigeria. Sasa nina kitu hapa cha kukuambia, nina kitu fulani hapa cha kukueleza ili uweze kujua. Ni kuwa wanataka kufuta legacy ya TB Joshua kwa kazi kubwa ya Mungu aliyoifanya na mambo mengi aliyoyafanya na namna alivyoisaidia jamii. Ni legacy wanataka kuifuta ya TB Joshua kwa mashitaka haya ambayo mimi naweza nikasema ni mashtaka ya uongo. Tufuatane, tuende pole pole, usiwe na haraka, usinitangulie, kwa sababu kuna watu wengine huwa wana comment hata kabla hawajasikiliza mpaka mwisho. Naomba tufuatane, unisikilize mpaka mwisho, kwa sababu ninaongea hivi kwa sababu gani? Ninaongea hivi kwa sababu TB Joshua alikuwa ni kama adui kwenye ulimwengu huu ambao tunaita ni ulimwengu wa LGBTQ+, huu ulimwengu wa mashoga, wasagaji, ulimwengu huu wa hawa watu ambao ni wanaitwa sijui watu gani, lakini huu ulimwengu wa mashoga, TB Joshua alikuwa ni adui kwao. Kwa nini alikuwa ni adui kwao? Mnakumbuka kabla TB Joshua hajaondoka duniani, akaunti yake ya YouTube ambayo ilikuwa ameipa jina Emmanuel TV, akaunti yake ya YouTube ilikuwa na more than 5 million subscribers na ilikuwa na viewers zaidi ya bilioni 1. YouTube waliifuta ile akaunti. Kwa nini waliifuta? Kwa sababu kuna watu waliokuwa wana zile tabia za ushoga, waliokuwa na zile roho za ushoga, wameenda pale katika ile huduma kwenda kuombewa, na baada ya maombi yale TB Joshua amewafungua kutoka kwenye hizo roho za ushoga, wale watu wamepona, wanakuja tena kushuhudia. Baadaye mashoga wakasema kuwa huyu anatudhalilisha. Ndio matokeo yake kukatokea sasa, kukapatikana hiyo ya kufutiwa nini, kufutiwa akaunti hiyo, kwa sababu ule ushuhuda ulikuwa ukiongelewa unapelekwa kwenye nini, wana upload kwenye hizo akaunti za YouTube. Kwa wakaamua kufanyaje? Wakaamua kuifutilia mbali ile akaunti ambayo ni ilikuwa na subscribers zaidi ya milioni 5 na hivyo. Kwa hiyo ndivyo hivyo. Lakini pia hata kuondoka kwake duniani, wataalamu wa mambo wanadai kuwa ni ulimwengu huu, ulimwengu wa mashoga. Kuna kitu ambacho hapa hautakielewa, lakini naomba nitakuelewesha vizuri uweze kuelewa. Ukumbuke kuwa hii dunia yote inaongozwa chini ya, ukumbuke hilo jambo, ukumbuke kuwa society ambazo zina nguvu sana ni hii ya ushoga duniani. Na ndio maana unakuta mataifa makubwa yanapigania nini? Hizo haki za nini? Za hawa watu duniani. Kwa nini? Kwa sababu ndivyo ambavyo, kumbuke, ulimwengu upo chini ya utawala ambao utawala huu ni utawala wa shetani. Nataka unielewe vizuri hapa. Ukumbuke ulimwengu unaendeshwa katika misingi na mifumo ambayo shetani ameweka watu wake waweze kuendesha. Ndio maana unakuta kuna vyama kama vile Freemason, ndio maana unakuta kuna vyama kama vile Illuminati, ndio maana unakuta kuna vyama kama vile wale devil worshippers ambao ndio kazi yao. Nakumbuka siku zote kazi ya shetani ni kuenda kinyume na maagizo ya Mungu, kwa sababu shetani ametaka kuwa Mungu siku nyingi tangu akiwa mbinguni, ametamani kuwa Mungu.
Kwa ni kwenda kinyume na maagizo ya Mungu. Ndio maana shetani sasa analeta watu ambao hawa watakuwa wana practice yale matendo ambayo yako kinyume kabisa na nani? Na Mungu Mwenyezi. Ndio maana unaona sasa masuala ya ushoga na masuala hayo na vitu vingine. Ndio maana wasikia unaambiwa watu wa Freemason kule wana fedha nyingi, kwa sababu shetani amewawezesha ili kuweza kuushawishi ulimwengu na kuupoteza ulimwengu. Nataka unielewe vizuri. Sasa haya yote yanakuwa yako funded na watu ambao wanajihusisha na hizi tabia ambazo ni tabia kwetu huko Afrika hatuzitaki. Kwa hiyo ndo maana sasa inaaminika kuwa kwenye kifo hiki cha T.B JOSHUA, huyu ambaye alikuwa mtumishi wa Mungu, inaaminika kuwa pia kuna mikono ya hawa watu iliyochangia yeye kufanya nini? Yeye kuondoka duniani. Na as if alijua kuwa ataondoka duniani kwa sababu kuna mambo alikuwa anayaongea kwa mafumbo. Kwa hiyo kikubwa walitaka sasa, kwa sababu unajua kwenye ulimwengu huo anaonekana yeye alikuwa ni threat kwao. Kwa hiyo anachotaka kukifanya ni kufuta legacy ya T.B JOSHUA kwa kazi kubwa ya Mungu aliyoifanya maishani mwake, waweze kuondoa hiyo legacy, wafute hiyo legacy kabisa, yani isiwepo kabisa. Nataka tuende sawa sawa uweze kuelewa vizuri. Kwa kazi kubwa T.B JOSHUA aliyoifanya, na ameondoka duniani kwa akiwa ameondoka na sifa kubwa, lakini wanataka kuifutilia mbali hiyo legacy. Kwa hiyo si neno kubwa sana kuwa wakawanunua watu, wakawalipa watu waje kusema T.B JOSHUA alitudhalilisha, waje kusema T.B JOSHUA alitubaka, waje kusema T.B JOSHUA alitupa mimba na zile mimba tukazitoa. Unajiuliza hawa watu walikuwa wapi wakati T.B JOSHUA akiwa yuko hai? Matokeo yake ndiyo haya. Ndio maana nikakwambia tufuatane polepole, kwa sababu kuna watu kazi yao ni kutaka kuchafua jina la mtu ambaye ameondoka. Mnakumbuka hata hapa kwetu Tanzania hapa tulikuwa na rais wa tano, baba yetu yule mpendwa wetu, mfalme wetu ambaye tulimpenda sana, na akawa tayari wakati wake ulipofika wa kuondoka duniani akatwaliwa na Mungu. Mnakumbuka baada ya kuondoka kuna baadhi ya watu wakataka kuchafua legacy ya Magufuli kuwa hakufanya chochote. Mliwahi kusikia na wengine walisema aliiba fedha nyingi akaenda kuzificha China. Si mmesikia hayo mambo yakiwa yanaongelewa? Ni nini wanachotaka kukifanya? Wanataka kuchafua legacy ya Magufuli aondoke kwenye mioyo ya watu. Ndicho wanachokifanya sasa huu ulimwengu ambao unaendeshwa na hizi society kutaka kuchafua jina la mtumishi wa Mungu T.B JOSHUA ili lile jina liondoke kwenye mioyo ya watu, waache kuamini waliokuwa wanaamini, hata kama ambao waliwahi kuwaombea, lakini kwa nini, kwa hicho kitu manake kiweze kufanyaje, kiweze kuondoka. Na naomba nikuambie kitu kimoja. Kama wewe mfano ulikuwa unamwamini T.B JOSHUA kama mtumishi wa Mungu, na baada ya kusikia hizi habari kutoka kwenye hii nini, maana imetangazwa kutoka BBC, baada ya kusikia hizi habari kuwa T.B JOSHUA alikuwa na tabia hiyo ambayo wao wale wameiongelea, na kama uliwahi kupata muujiza kutoka kwa T.B JOSHUA alikuombea kwa namna moja ama nyingine, na kama wewe ukaamini hizi habari na kwenye akili yako ukatengeneza kuwa basi kweli T.B JOSHUA kuwa mtumishi wa Mungu alikuwa ni muhuni tu, manake ukumbuke ule muujiza utafanya nini? Utaondoka. Yaani hilo uweze kulielewa kabisa. Wanataka kumchafua, wanataka kufuta legacy ya T.B JOSHUA ya kile alichokifanya. Alafu na wamama wenyewe jamani, muangalie. Wengine ni wabibi kabisa wana makengeza. Yaani huyu T.B JOSHUA, unajua ameondoka amekufa na miaka 52. Sasa T.B JOSHUA naye yani alikuwa kweli, hata kama kweli yani angekuwa na hizo tabia, yani alikuwa analala na wamama wa miaka au wabibi, yani ndio maana yake. Nenda kaangalia wewe mwenyewe hiyo clip. Yaani kuta mwingine ni mbibi mpaka na makengeza. Na huyo anasema na mimi ndivyo hivyo, tulikuwa si ni madhabahu ya kishetani. Mbona hamkuongea wakati huo? Na wengine ni raia wa Uingereza. Na kumbuka taifa la Uingereza linavyofuata haki za binadamu, linavyofuatilia mambo kwa kina. Yaani hawa lazima kama wangekuwa walidhalilishwa na wao ni raia wa Uingereza, matokeo yake lazima nikuambie ukweli kabisa, yani T.B JOSHUA angeshtakiwa wakati ule ule akiwa yuko hai. Kwa hii ni kutaka kufuta legacy ya mtumishi wa Mungu T.B JOSHUA. Na hili sio la kwanza kutokea kwake. Hata Yesu Kristo Walitaka kuifuta legacy yake alipokuwa yuko duniani. Nitakusomea hapa maandiko uweze kujua. Kwa wale watu ambao waga wanaongea vibaya dhidi ya watumishi wa Mungu, matokeo yake ni kuwa wanataka kufuta legacy za watumishi wa Mungu ambao wamefanya kazi ya Mungu na wanaoendelea kufanya kazi ya Mungu kwa moyo. Wanataka waifute ile legacy ya yule mtumishi wa Mungu ili isiwepo. Kwa tunaweza tukawa tunamsaidia shetani kazi tukidhani kuwa eti sijui kuna watu huko mitandaoni wajitaga, oh, mimi niko tayari kufa kwa ajili ya Yesu. How? Unakufaje kwa ajili ya Yesu wakati Yesu ndo alikufa kwa ajili yako wewe? Alafu kwenye ulimwengu tunaoishi, kwa mfano, nikupe mfano mmoja. Kama hapa kwetu Tanzania, nisiende mbali, kama hapa kwetu Tanzania, ulimwengu tunaoishi wa hapa kwetu Tanzania, serikali haimkatazi mtu kuhubiri habari za Yesu. Sasa wewe unayesema unakufa kwa ajili ya Yesu, ni nani anayetaka kukuua wakati amekusikia unaongea habari za Yesu? Ni serikali? No. Ni nani? Hakuna mtu mwingine. Ila ni mtu unakuta ana tabia zake mbaya za kutukana watumishi wa Mungu, alafu kwenye kuwatukana wakimshtaki anasema niko tayari kufa kwa ajili ya Yesu. Huo ni ujinga. Au mwingine yuko anaitukana serikali iliyoko madarakani, alafu anasema niko tayari kufa kwa ajili ya Yesu. Yesu hakutuamuru tuanze kutukana viongozi wa serikali. Yesu hakutuamuru tuanze kutukana viongozi wa dini. No. Yesu hakuamuru hicho kitu. Na ukisikia mtu anaongea mpaka jasho linamtoka, analoana suti nzima, amevaa suti iko kavu wakati anaanza kipindi hapo kwenye YouTube, alafu mpaka anamaliza kipindi si dakika 40 ameloa kabisa hivi, jua tu huyu mtu hapa kuna tatizo. Hapa there is a problem. Kwa ulimwengu tunaoishi sio ule wa mitume waliokuwa wanakatazwa kuhubiri habari za Yesu. Serikali yetu ya Tanzania imeruhusu kila mmoja ahubiri habari za Yesu bila kuvunja katiba, lakini bila kumdhalilisha mtu mwingine. Kuna watu wengine kazi yao ni kudhalilisha watu wengine, alafu wanadai sisi tuko tayari kufa kwa ajili ya Yesu. Huo unafia ni ujinga wako, unakufa kwa ajili ya ujinga wako. So umfii Yesu. Yesu ndio alikufa kwa ajili yetu sisi, na ili tuokolewe dhambi zetu, amelipa deni tayari. Na wale mitume wa mwanzo ndio waliteseka kwa ajili yetu sisi. Sasa tumefika mahali mpaka serikali zetu zinatambua kuwa ukitaka kuhubiri habari za Yesu, wewe hubiri tu, maadamu usivunje katiba, usimdhalilishe mtu mwingine yeyote. Sasa wewe unakufaje kwa ajili ya Yesu? Yaani kuna watu ni wa ajabu kweli. Sasa nataka niangalie hapa, hata Yesu mwenyewe walitaka kufuta legacy yake isiwepo kabisa baada ya Yesu Kristo kuwa amefufuka. Mathayo 28 mstari wa 11 mpaka wa 15. Mathayo 28 mstari wa 11 mpaka wa 15. Inasema, nao wale walipokuwa wakienda, tazama, baadhi ya askari waliingia mjini wakawapasha wakuu wa makuhani habari za mambo yote yaliyotendeka. Wakakusanyika pamoja na wazee, wakafanya shauri, wakawapa askari fedha nyingi, wakisema, semeni ya kwamba wanafunzi wake walikuja usiku wakamwiba sisi tulipokuwa tumelala. Na neno hili likisikikana kwa liwali, sisi tutasema naye, nanyi tutawaondolea wasiwasi. Basi wakatoa zile fedha, wakafanya kama walivyofundishwa, na neno hilo likaenea kati ya Wayahudi hata leo hivi tunavyoongea. Maana kule Wayahudi hawaamini kama Yesu Kristo alikufa akafufuka. Hawaamini kwa sababu ya neno. Walitaka kufuta legacy ya Yesu asionekane, kile alichokuwa amekiongea kionekane kilikuwa ni cha uongo kuwa atafufuka. Na Yesu Kristo alisema, kumbukeni, ikiwa mti mkavu, amini mti mbichi wameufanyia hivi, mkavu je itakuwaje? Leo hii tuanze kusikia mtumishi wa Mungu T.B JOSHUA aliyefanya kazi kubwa ya Mungu leo anatukanwa. Alikuwa anawadhalilisha wanawake, alikuwa ni mbakaji, alikuwa ni kibaka, alikuwa ni muhuni, na sisi tuamini huo uongo? Wewe huwezi ukatuaminisha huo uongo. Mlikuwa wapi wakati yuko hai? Akiwa yuko hai ndio pale mlitakiwa mwende mka, lakini mtu ameondoka. Yani hii nataka nikuambie ndugu yangu mpendwa, hii ni kutaka kufuta legacy ya T.B JOSHUA.
kwa kazi kubwa aliyoifanya. Kama hawa wakuu wa makuhani walipoamua kufuta legacy ya Yesu Kristo kwa kile alichokifanya, mpaka leo Wayahudi, nenda pale Israeli, hawaamini kuwa Yesu eti ni Masihi, eti alifufuka. Hawaamini. Tena wanakuambia huyu alikuwa ni mtoto wa nje ya ndoa. Yaani wao wanachoamini, wanaamini huyu Mariamu alichepuka. Hakunaga mtu anaweza akazaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ndio Wayahudi walioko pale leo hawaamini. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya wakuu wa makuhani waliokutanika pale ambao waliamua kutunga uongo kwa ajili ya kufuta legacy ya Yesu Kristo kwa kazi yote aliyokuwa ameifanya ndani ya miaka mitatu, alivyokuwa ameupindua ulimwengu, ameutetemesha ulimwengu. The same kama T.B JOSHUA, namna alivyoupindua ulimwengu kwa muda sijui wa miaka mingapi aliyokuwepo duniani, na mpaka anaondoka, wanatokea watu wanataka kufuta legacy ya T.B JOSHUA kwa kusema alikuwa anatudhalilisha. Mlikuwa wapi wakati huo akiwa yuko hai? Mmesubiri mpaka miaka mitatu ipite ndio mnataka kuanza kufuta legacy ya T.B JOSHUA kwa kazi kubwa aliyoifanya. I don't agree with that. Sikubaliani na hilo. Yaani hata uniwekee panga hapa, sikubaliani na hilo. Ni the same kama watu walivyokuwa wanataka kufuta legacy ya Magufuli, ndivyo hivyo hivyo walivyotaka kufuta legacy ya Yesu, ndivyo hivyo hivyo wanataka kufuta legacy ya T.B JOSHUA baada ya kazi kubwa aliyoifanya. Ukumbuke kazi hii itakuwa ni kazi ya ulimwengu ule mwingine wa wale nani? Wale ambao ni mashoga. Mashoga ambao walitangaza vita rasmi na T.B JOSHUA baada ya kuwa amewafungua baadhi ya watu ambao walikuwa ni mashoga, alafu baada ya kuwafungua wakaamua sasa wakatangaza vita, wakasema huyu anatudhalilisha. Wao hawakuchukulia kama ni uponyaji, walichukulia kama ni udhalilishaji. Usikubali. Labda kama ulikuwa haumwaminigi T.B JOSHUA, lakini kama ulikuwa unamwamini T.B JOSHUA kama mtumishi wa Mungu, usikubaliane na chochote. Ungekuwepo wakati huu wa Wayahudi, wakati wanafunzi wanaongea na vyombo vya habari vinatangaza wakati huo kuwa wanafunzi wake wamemuiba, manake ungeamini haya. Lakini tunayasoma kwenye Biblia sasa, hawa walikuwa ni waongo. The same hata hawa wanaoenda kwenye vyombo vikubwa vya habari kwenda kuelezea kuwa alitudhalilisha T.B JOSHUA, usikubaliane nao. Yule alikuwa ni mtumishi wa Mungu, na funga kinywa chako usiongee kitu chochote. Asante sana. Majina yangu Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu. Ninawashukuru kwa kuendelea kunifuatilia. Amina.